Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika taaluma na maarifa imeonekana ya kwamba watu ambao wanaojitibia au wanaotibiana kwa misingi ya dini ya Kiislamu wana nafasi kubwa sana ya kupona maradhi yao na wana nafasi kubwa sana ya kuondokewa na mazonge ya aina kadha wa kadha, kwa sababu kila kilichoelezwa ndani ya Qur'ani na kila kilichoelezwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin, tafiti zimebaini kina asilimia ya ukweli kwa 100% bila wasiwasi wala bila matatizo ya aina kadha. Sasa twende tukaone kwa wale ambao wanaotibiana au wanaojitibia katika masala ya imani na din. Nini maana ya imani na din? Maana yake ni kwamba kilichoelezwa ndani ya Qur'an, hii inaitwa al-ibtalu sihr. Maana yake ibtalu sihr ni dawa mujarrab iliyotokana na miti ya aina nne iliyotajwa ndani ya Qur'an, ambayo lau kama utaitumia miti hiyo biidhnillah kwa taratibu zake, basi hata kama mtu amerogwa uchawi wa miaka 800 iliyopita, ana mizimu imemtawala katika mwili wake na katika familia yake. Wakati mwingine kuna watu ambao familia zao zinaliwa kutokana na mizimu, imma ya ubabani au ya ubabuni au ya ubibini au ya upande wowote. Basi hii ni mujarrab katika kubatilisha na kuondosha mazonge hayo na kumaliza kabisa mashaka hayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ni miti mujarrab ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an. Sasa nasi tumeikusanya kwa utaratibu uliokuwa mzuri, tukaiweka katika maeneo, katika sehemu moja kwa utaratibu uliokuwa bora, na bila shaka lau utapata fursa ya kwenda kutumia, basi hii ina uwezo wa tahriqi asihri, kwa maana kuunguza unguza yale machawi yaliyo katika miili na hata katika maeneo yetu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama haya nataka nieleze kitu cha msingi ili muone utendaji wa hii ibtalu sihr, alafu nikwambie mahala gani unaweza kuipata na vipi unaweza kuitumia na vipi mambo yanakwenda kukuondoka biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Katika mazingira kama haya baadhi nnas yadhunnuna annahu min alwajibi ala at-tabib an yad'uwa limaridhihi bishifa bal wa yusalli alayhi ma'ahu in talaba almarid minhu dhalik. Lakini tunachosema wa fi mujtamaatina, na katika mkusanyiko wetu au mujtamaa wetu, huna fariqun la yusaddiqu illa fi dawa, kuna kikundi ambacho kanuni ya kikundi hicho hakiamini kupona kwa kufanyiwa dua, isipokuwa chenyewe kinaamini kupona ni matumizi ya dawa. Kuna baadhi ya makundi yanaamini hivyo. Wayunkiru taathiru alaqli, na hilo kundi yunkiru taathira alaqli waruhi waddini walimani fi lilaj, na likawa kundi hilo linapinga utendaji wa dini na imani katika masala mazima ya ponyo, kumfanya mtu akapona dhidi ya mashaka ya aina kadha wa kadha. Wa fariqun akhar, lakini kuna kundi lingine la yuminuna bidawa, lenyewe hilo kundi haliamini matumizi ya dawa, bali wao wayatamidu ala quwwati liman, na wao wanachozingatia ni ule uwezo au nguvu ya imani zao tu. Kuna baadhi ya watu wako hivyo. Kundi la mwanzo, kuna watu wenye hawaamini, yani wanaamini dawa tu kwamba ndio kitu kinachoponyesha bila kuwa na imani wala dua. Na kuna baadhi ya watu kanuni yao wao wanaamini dua tu, wanasema dawa sisi haina maana, sisi dua ndio mpango mzima. Kuna watu wanaamini katika hali za namna hiyo. Lakini je, swali la msingi, makundi haya yanapatia? Ni hali ifuatayo.
Wayadhunnu anna hadha min babi tawakkul, na wanadhani ya kwamba katika hayo ni katika mlango maalum wa kutawakkal kwa Allah, pale wanaposema sisi hatutaki kutumia dawa, sisi tunatawakkal tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waambie wakilahuma mukhtiun, makundi yote haya mawili yana makosa makubwa. Kwa nini? Falfariqu sahih, kundi lilio sahihi, na wewe nakutaka uwe katika kundi lililokuwa sahihi. Huwa alladhi ya'khudhu bil asbabi min ad-dawa, ni kundi ambalo linachukua sababu za kupona maradhi yao kwa kutumia dawa, wal ilaj, na kufanya matibabu. Walakinahu yu'min bi anna shifaa min indillah, lakini ilo kundi liwe linaamini linatumia dawa na linaamini anayeponya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wayastainu bil iman, na wafanye isti'ana, kwa maana wajisaidie kwa imani, wa dua, na kufanya dua biidhnillah, wassala, na kufanya sala, kwa maana kusali, wa ala sur'ati shifai wal ilaj, kwa sababu ni jambo ambalo linapelekea mtu kupona kwa haraka na matibabu yake kuwa yamekwenda katika utaratibu uliokuwa bora biidhnillah. Kwa hivyo tunakushauri sana wewe ambaye uchawi umekudhuru sana, hii ni ibtalu sihr, ina uwezo wa kubatilisha na kuondosha uchawi uliokaa katika mwili wako kwa muda mrefu, unayodhuru familia yako na unaodhuru ndugu zako, jamaa zako, jirani zako. Basi hii ibtalu sihr ni mujarrab sana. Wewe ambaye una maradhi ya ajabu ajabu ambayo hayaeleweki vyanzo vyake, tunakwambia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni mujarrab sana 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 biidhnillahi alkarim. Swali ni moja, utaipata wapi biidhnillah? Hii kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala utapata ofisini kwetu Jamaatul Khairi Dua Center inayopatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala Kingugi, mtaa wa maduka manane biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mawasiliano utatupigia kwa namba ambazo wewe unaziona hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa uwezo wake Allah utapata dawa hii ibtalu sihri na zingine nyingi sana ambazo zina uwezo wa kukuondoshea machawi, mashetani, mabalaa, nuksi na mikosi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kama hilo halitoshi, pia tunafanya visomo vya dua za matatizo ya aina mbalimbali, maradhi ya aina mbalimbali. Tunanyanyua mikono na kumwambia Allah. Fika ofisini kwetu insha Allah utaona mambo mengi. Fika ofisini kwetu utapata kusaidiwa biidhnillah katika njia zinazokubalika kisheria biidhnillahi subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.